Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, miaka 25 tangu maadhimisho ya siku ya kutokomeza umaskini, lakini bado watu milioni 700 ni hohehahe. Mkutano wa kuimarisha ubia kati ya Afrika na Umoja wa Mataifa waanza leo. Balozi Modest Mero afunguka, na mashinani tunaangazia maoni yako kutoka Facebook kuhusu umaskini. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu tarehe 17 Oktoba mwaka 2018, siku ya kutokomeza umaskini duniani. Tuanze habari zetu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ingawa watu bilioni 1 wamejikwamua na umaskini tangu kufanyika kwa maadhimisho ya kwanza ya kutokomeza umaskini duniani miaka 25 iliyopita, bado watu milioni 700 hawawezi kukimu mahitaji yao ya kila siku. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Katika ujumbe wake aliotoa leo jijini New York, Marekani, kuadhimisha siku ya kutokomeza umaskini duniani, Guterres amesema watu hao wasioweza kukimu maisha yao, wengi wao wanaishi kwenye maeneo yenye mizozo, wanashindwa kupata huduma za afya, elimu na fursa za ajira, na hivyo hawanufaiki ipasavyo na maendeleo ya kiuchumi, wanawake wakiwa ndio waathirika zaidi. Guterres amesema mwaka huu ambapo tunaadhimisha miaka 70 ya tamko la haki za binadamu, ebu na tukumbuke kuwa kutokomeza umaskini si suala la msaada, bali ni suala la haki. Kuna uhusiano wa kimsingi kati ya kutokomeza umaskini na kuzingatia haki ya msingi ya kila mtu. Nchini Tanzania, afisa uchambuzi wa mawasiliano katika shirika la idadi ya watu duniani UNFPA nchini humo, Warren Bright amesema ni kwa kutambua umuhimu wa kutekeleza haki hiyo ya kutokomeza umaskini ndio maana Umoja wa Mataifa nchini Tanzania kupitia mashirika yake 23 unasaidia juhudi za kutokomeza umaskini.
Kwa hiyo katika mashirika 23 kila shirika limekuwa likijikita kuhakikisha kwamba tunaweza kutokomeza umaskini na kuweza kuyafikia yale malengo 17 ya dunia. Kwa mfano, shirika la UNDP la Umoja wa Mataifa la maendeleo limekuwa likiweza kuhakikisha kwamba linafanya miradi mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba kuweka jamii husika. Kwa mfano, kwa Mwanza kuna eneo linaitwa Magu. Kule Magu kuna vikundi vya maendeleo ambavyo vimeweza kuwekwa kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya uvuvi kupitia lile ziwa Victoria, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafanya uvuvi wa kisasa na kuweza kuhakikisha kwamba ile jamii inanufaika na kuweza kupata kipato ambacho kitakachowezesha wao kuweza kutokomeza umaskini lakini kuweza kujikimu.
Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya idadi ya watu inaonyesha bayana uhusiano mkubwa kati ya idadi ya watoto na fursa ya mtu kupata haki ya msingi ya huduma za afya ya uzazi. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Ikipatiwa jina la uwezo wa kuchagua, ikimaanisha mtu awe na fursa ya kuchagua idadi ya watoto wanaotaka kuwa nao, iwe ni wengi au wachache. Ripoti imebaini kuwa haki ya mtu kupata huduma za afya ya uzazi ina uhusiano mkubwa na haki nyingine kama vile huduma bora za afya, elimu na ajira. Mathalan, ripoti na simulizi ya Teresa, mkazi wa Brazil mwenye umri wa miaka 87 hivi sasa, ambaye baada ya kuolewa akiwa na umri wa miaka 18 hakufahamu iwapo akijamiana na mwanaume atapata ujauzito. Ripoti hiyo ya shirika la idadi ya watu duniani UNFPA inasema Teresa, ingawa alibeba ujauzito mara 22, ni watoto 15 ambao walizaliwa salama. Mimba nyingine 7 ziliharibika kutokana na ukosefu wa huduma bora za afya ya uzazi. Akizungumza wakati wa kuzindua ripoti hiyo, mkurugenzi wa ofisi ya shirika la idadi ya watu duniani UNFPA huko Geneva, Uswisi, Monica Ferro amesema
Where all rights are realized,
Pale ambapo haki za afya ya uzazi zinazingatiwa, watu wanastawi. Ambako hazizingatiwi, watu hawana uwezo wa kuchanua na kiwango cha uzazi kinakuwa kikubwa au kidogo.
or lower.
kwa mantiki hiyo, amesema ripoti inatoa mapendekezo kutokana na mazingira ya nchi husika, akisema
To make freedom of choice a reality, says the report, countries can prioritize universal access
Ili kufanya fursa ya kuchagua kuwa kitu halisi, ripoti inasema nchi zinaweza kupatia kipaumbele huduma ya afya bora ya uzazi kwa wote, ikiwemo mbinu za kisasa za uzazi wa mpango, kutoa elimu sahihi ya mabadiliko ya mwili kwa kuzingatia umri wa mhusika.
to quality reproductive health care, including modern contraception. Ensure better education, including age-appropriate sexuality education.
Punde ni habari kutoka mashinani ambapo tunaangazia maoni yako kuhusu picha tulizochapisha ukurasa wetu wa Facebook. Usibanduke.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Mkutano wenye lengo la kutathmini na kuchagiza ushirikiano kati ya Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika AU unaanza leo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Mkutano huu wa siku mbili, pamoja na kuangazia masuala hayo, utajadili jinsi ya kubadili maneno kuwa vitendo, hususan katika masuala ya amani na usalama duniani, pamoja na kusaidia nchi za ukanda wa Sahel barani Afrika. Miongoni mwa washiriki wa mkutano huu ambao awali ulitambulika kuwa sehemu ya wiki ya Afrika ni Balozi Modest Mero, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, ambaye nimemuuliza umuhimu wa mkutano huu kwa sasa.
Mkutano huu wa leo ni muhimu sana kwa sababu Waafrika, hasa mabalozi wa Afrika ambao wako pamoja Mataifa, watazungumza kwa kina changamoto na mafanikio wanayopata katika masuala ya amani, ulinzi pamoja na maendeleo endelevu. Kwa hiyo huu mkutano ni muhimu kwa kuweza kutambua changamoto zetu na kuweza kuzitafutia ufumbuzi katika mazungumzo ambayo tutakuwa tunapeana uzoefu wa nchi mbalimbali. Mabalozi mbalimbali watazungumza namna bora ya kushughulikia hizo changamoto ambazo Waafrika tunakutana nazo. Na huu mkutano umeandaliwa na idara ya Afrika katika Umoja wa Mataifa ambayo ni mshauri mkuu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, inaitwa OSA. Na wao ndo wameitisha huu mkutano ili kusaidia kujadili kwa kina changamoto zetu zote za Afrika na mafanikio yetu.
Afrika mnatarajia kutoka na nini katika mkutano huu?
Tunatarajia kueleza jumuiya ya kimataifa namna ambavyo huu mshikamano wa Umoja wa Mataifa na Afrika unaweza kusaidia katika masuala ya amani, ulinzi pamoja na maendeleo endelevu, na ni namna gani mashirikiano hayo yanaweza kuleta faida, hasa kwa sababu Afrika wana mpango wa muda mrefu wa 2063 wakati Umoja wa Mataifa una 2030. Mwaka 2030 tutakuwa tumetimiza malengo ya Millennium, lakini Afrika tumesema kwamba tutatimiza mwaka 2063. Kwa hiyo katika hiyo mipango ya maendeleo endelevu tunaangalia namna gani tutakuwa na ushirikiano wa kutosha kati ya Umoja wa Mataifa na Waafrika katika kutimiza malengo yao ya 2063. Na huu ni mkutano muhimu sana kwa sababu kutakuwa na mazungumzo mbalimbali kwa siku mbili, leo tarehe 17 mwezi wa Oktoba 2018 mpaka tarehe 18 Oktoba 2018. Tutazungumza masuala yote, changamoto zote pamoja na opportunities mbalimbali ambazo zinajitokeza. Na nafikiri baada ya mkutano kukamilika tutakuwa tumetokana na maazimio mbalimbali ambayo yanatusaidia katika kusukuma mbele masuala yote ya amani, masuala ya usalama na maendeleo endelevu.
Sasa ni mashinani, ambapo leo kutoka ukurasa wetu wa Facebook, Assumpta Massoi anaangazia maoni yako kuhusu siku ya kutokomeza umaskini.
Bila shaka basi, kutoka Facebook tuliweka picha zetu, na Mbaga Karimu anasema umaskini ni tatizo kubwa sana, hasa kwa nchi hizi zilizoko ukanda wa Sahara. Umaskini husababisha magonjwa, njaa, kuchelewa maendeleo na mambo mengi sana. Binafsi anasema yeye anaona katika taifa lake la Tanzania umaskini upo, lakini sio kwa kiwango cha kutisha, ni wa kawaida, ambapo serikali inafanya jitihada kuhakikisha kwamba umaskini unapungua.
Namna kwa maoni hayo kutoka kwake Mbaga Karimu wa Tanzania, ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.